Tunaendelea na Mheshimiwa Abdallah Mtolea. Karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi nichangie mswada huu wa mabadiliko ya marekebisho ya sheria mbalimbali wa mwaka 2017. Na nianze tu kwa kusema naiheshimu sana ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Naiheshimu sana kwa sababu nilishirikiana nayo vizuri hata wakati nikiwa na kesi ya uchaguzi. Ofisi hii ilionyesha uwezo mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba tunashinda kesi na tukashinda kesi. Lakini nimesikitishwa sana kuona wanaleta mswada mwepesi kiasi hiki. Mswada huu umekuwa mwepesi mno. Sheria ambazo zinafanyiwa marekebisho hapa zina changamoto nyingi kuliko ambazo mwanasheria mkuu ameamua kuja kuzifanyia marekebisho hapa. Yaani ametohoa, amedonyoa donyoa vitu vichache ndivyo amevileta vifanyiwe marekebisho, wakati ndani ya sheria hizo kuna vitu vingi vyenye changamoto nyingi kwa wananchi ambavyo kama angeamua kutumia uwezo wao ule ambao mimi ninautambua, wakaingia ndani kwenye miswada hii, wangetuletea vitu vizito hapa na ungeona bunge hili limejaa, kwa sababu kila mbunge angekuwa na hoja ya kutaka kuchangia, kwa sababu vitu vilivyoletwa vingekuwa vinawagusa wananchi wao. Lakini wamejaribu kuchukua vitu vichache, sijui ni kwa sababu gani. Hata wakati naandika hotuba hii ya maoni ya kambi rasmi ya upinzani, tumepata shida sana, kwa sababu vitu vingi ambavyo tulitegemea serikali ivilete hapa hawajavileta. Wameleta vitu vyepesi vyepesi. Kwa faida ya nani? Hiyo hatuwezi kujua. Kwa mfano tu, serikali hii ya awamu ya tano imekuwa ikijinasibu sana kwamba ni serikali inayobana matumizi, serikali ambayo inaheshimu value for money, lakini kwa nini hawalitendei haki bunge hili? Kikao hiki cha leo kujadili mswada huu, value for money haipo, kwa sababu kikao kikubwa lakini kinajadili kitu kidogo. Mheshimiwa Rais kila siku anapiga kelele kwamba anakerwa na utitiri wa mifuko ya hifadhi ya kijamii. Amelisema hili mara kadhaa, na serikali hii, mawaziri, mwanasheria mkuu ndio watu wa kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha wanaharakisha mchakato wa kupunguza hii mifuko ya hifadhi ya jamii ili iwe michache au uwe moja au miwili, ili kile kilio chake na ile kero yake iweze kuondoka. Lakini ni kwa kiasi gani katika mabadiliko haya wamesaidia kuondoa hiyo kero ambayo Mheshimiwa Rais anaipigia kelele? Na ninaamini toka Mheshimiwa Rais ameanza kukerwa na utitiri huu wa mifuko hii ya hifadhi ya jamii, tayari SSR wamesha kwenda mbali kwa maana ya kufanya research na kuandaa maandalizi mbalimbali ili hilo liweze kufanyiwa kazi. Lakini mswada unaletwa leo hapa, mambo hayo hamna. Kila siku waheshimiwa wabunge hapa wanapiga kelele kuhusu fao la kujitoa. Wananchi wanalalamika, kwa nini wananyimwa fursa ya kujitoa kwenye mifuko ya jamii? Wachukue fedha zao waende wakafanye shughuli nyingine. Serikali hii ndio inanadi kwamba inataka kuijenga Tanzania ya viwanda. Tanzania ya viwanda inahitaji mitaji. Tunasema hapa kila siku. Mtu ambaye ameshafanya kazi miaka yake 10 anaona kwamba kilichopo kwenye mifuko ya jamii akilipwa kinamtosha kufanya mtaji, kinamtosha kutengeneza kiwanda chake. Kwa nini unamzuia mpaka afikishe miaka 55? Miaka 55 ni muda wa uzee, muda wa kula mafao, muda wa kupumzika. Tunataka fedha sasa hivi ili tuweze kuwekeza. Na sisi tukifika, watu hao wakifika hiyo miaka 55 wawe tayari washakuwa matajiri. Au mnataka hiyo Tanzania ya viwanda wanufaike kina nani? Kama mnataka Watanzania ndio wanufaike, wapeni mafao yao. Mnazuia fao la kujitoa kwa sababu gani? Mnataka fedha ziendelee kubaki kwenye hiyo mifuko ya jamii kwa matumizi yapi? Au ndio hizo huwa mnazikopa wakati wa kampeni mnatushinda sisi? Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna changamoto nyingi sana huko kwenye mifuko ya jamii, ya hifadhi ya jamii. Mifuko yenyewe hiyo inafanya uwekezaji wa hasara katika maeneo chungu mzima. Hayo yote yanatokana na mapungufu ya kisheria. Tulitaka serikali sasa iende mbali, iangalie kwamba kwa sababu hizi fedha ni za wananchi, mifuko hii inakwenda kufanya uwekezaji, inapata hasara. Hiyo hasara ni ya nani? Kwa nini hasara inapatikana? Kwa nini inaendelea kuwekeza katika miradi ya hasara? Haya yote ni mapungufu ya sheria. Ndio tulitegemea hapa Mheshimiwa AG aje na mswada mzito uliojaa nyama za namna hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sio tu kwenye hiyo sheria ya mifuko ya hifadhi ya jamii, lakini hata kwenye hiyo sheria ya utatuzi wa migogoro ya ardhi.
Kuna migogoro ya ardhi kwenye nchi hii kila kona, lakini marekebisho yaliyoletwa hapa yenyewe ni machache sana, hayatibu ile migogoro, hayaendi mbali kuhakikisha kwamba
Taarifa Mheshimiwa. Taarifa. Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa.
tunapata sheria ambayo itakwenda kutibu migogoro.
Taarifa.
Mheshimiwa nani Mtulia, naomba taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa ndugu yangu. Marekebisho ya sheria yanayofanywa si marekebisho ya mfuko wa hifadhi ya jamii, bali ni marekebisho ya mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Kwa hiyo kuna tofauti mbili. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, jukumu la wabunge ni kutunga sheria, kuwawakilisha wananchi, lakini pia kuisimamia serikali. Kama mwanasheria mkuu wa serikali hajaleta marekebisho ya sheria, sisi wabunge wenyewe tunayo mamlaka ya kuleta marekebisho ya sheria kwa mujibu wa ibara ya 63 na 64 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nimpe taarifa hiyo.
Mheshimiwa Mtulia, taarifa hiyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza naitwa Mtolea na sio Mtulia. Kwa Wandengereko hayo ni majina mawili tofauti na unaweza kuwa mislead wananchi.
Sawa Mheshimiwa Mtulia, pokea hiyo. Mheshimiwa Mtolea.
Siipokei hiyo taarifa, siipokei hiyo taarifa, na kwa bahati mbaya sana anayetoa taarifa hii ndiyo mwenyekiti wa kamati ya Katiba na Sheria ambaye aliongoza vikao vya kukubali mswada huu mwepesi uweze kuja hapa bungeni.
Basi endelea. Endelea basi na
Kwa hiyo taarifa yake ni kutetea tu haya ambayo na ya challenge hapa. Sasa ni vizuri angemwandikia mwanasheria mkuu ili wakati wa kuja kujibu ndio angeweza kuyatolea maelekezo hayo ambayo anafikiri alisahau kuyaingiza kwenye hotuba yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nazungumzia changamoto katika uwanda mzima wa masuala ambayo yanahusu ardhi, kwamba marekebisho haya yangekwenda mbali zaidi kusaidia kutatua migogoro ya ardhi kwa upana wake, sio kwa kiwango hiki kidogo ambacho Mheshimiwa AG ameleta hapa. Unapofanya marekebisho, unapofanya maboresho kwenye baraza la ardhi la wilaya, unaacha kugusa baraza la ardhi la kata, unakuwa hujalisaidia lile baraza, kwa sababu kesi za ardhi, migogoro ya ardhi, huwezi kwenda hatua nyingine yoyote kwenda kwenye baraza la wilaya au uende mahakamani kama hujaanza kwenye baraza la ardhi la kata. Sasa lazima unapofanya maboresho yoyote uanzie kule chini ambako ndiko migogoro yenyewe inaripotiwa. Kufanya marekebisho peke yake kwenye baraza la ardhi, maana yake sasa utaenda kurundika makesi mengi yakakae pale baraza la ardhi la wilaya, alafu yawe yanachelewa kufikia maamuzi. Hii utakuwa bado hujawasaidia wananchi. Tumemsikia waziri wa ardhi mwenyewe akisema kwamba wako watu kwa kutumia fedha zao wamejenga kwenye viwanja vya watu. Serikali yenyewe hii imekuwa sio sikivu kwa kuheshimu misingi ya sheria hizo hizo za ardhi. Wamekwenda kubomoa pale Kimara nyumba za watu ambao wengine tayari wana stop order ya mahakama. Sasa kama serikali yenyewe ni sehemu ya kutoheshimu amri za mahakama, amri za mabaraza haya ya ardhi, nani mwingine atakwenda kuheshimu? Lakini sio tunailaumu serikali, tunalaumu sheria ambazo zinaacha hizo nafasi ya hayo mambo kuweza kutokea. Lakini tazama ukubwa wa eneo ambalo linachukuliwa, watu wamebomolewa ili ijengwe barabara. Unajiuliza ni barabara au viwanja vya mpira? Robo kilomita watu wamevunjiwa eneo lile, ni robo kilomita, inajengwa barabara ya aina gani? Ni kweli tunahitaji ile ardhi kwa ajili ya barabara au ni kwa ajili ya kukomoana? Lakini haya yote yanaweza kutibiwa na kuwa na sheria nzuri inayomlinda mwananchi. Sio tuwe na sheria ambayo inahalalisha maovu ambayo yanaweza kufanywa na serikali yaonekane kwamba ni halali. Hapo hatuwagusi wananchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niseme kwamba tunahitaji marekebisho ambayo yatawagusa wananchi. Sheria zina mapungufu makubwa, maeneo yameandikwa kabisa hapa pana mgogoro pasijengwe, lakini upande mmoja wa mlalamikiwa kwa sababu una fedha unakwenda unajenga, wananchi wanapata tabu, wananchi wanateseka. Bunge hili kwa kutumia mamlaka yetu ya kutunga sheria Tuishauri serikali ituletee sheria ambazo zitaigusa jamii ya Watanzania kwa kiasi kikubwa ili tupunguze migogoro. Nakushukuru sana Mheshimiwa.